Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka 4. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima. Mungu anapokuwa anafanya upya ndani yetu, kuna uweza wake wa uungu unaingia, kuna nguvu zake za kimungu zinaingia kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko mengine yanasema ninyi ndinyi miungu. Kuna uwezo wa kiungu. Ndio maana tunaweza tukaomba mambo yakatokea, tunaweza tukaamini mambo yakatokea. Kuna uwezo wa kiungu. Sasa tunapokuwa tunalisikia neno na tukalipokea lile neno kwa shukrani, likaingia ndani yetu, likaenda kufanya upya ndani ya maisha yetu, ndani maisha ya ndani yakafanywa kwa upya. Kuna uwezo wake wa kiungu ambao unaingia katika maisha yetu, katika fahamu zetu, katika akili zetu. Na huu uwezo wa kiungu ndani yake tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima. Unaweza kusoma andiko hili na ukashangaa kwamba ikiwa Mungu ametukirimia vitu vyote vya kiungu vipasavyo uzima, mbona hatuoni kitu? Mbona mimi sioni? Inategemea ni jinsi gani ambavyo tumefanywa upya, au wewe mwenyewe unapenda kufanywa upya kila siku. Unafanywa upya na neno lake, unafanywa upya na neno lake siku kwa siku. Kumbe kwa kufanya namna hiyo tunakuwa tunapokea uweza wake wa uungu ambao ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Biblia hapo katika mstari mwingine inasema kwamba ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tumekirimiwa ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Sasa tunawezaje kuzipata hizi ahadi? Tunawezaje kuziona katika maisha yetu ahadi kubwa za thamani zinazotufanya kuwa na kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sasa iko neema ya Mungu, uko uwezo wa Mungu wa kutusaidia sisi katika maisha yetu katika mazingira yoyote yale. Haijalishi shetani ana nguvu kiasi gani, haijalishi shetani ataachilia nguvu zake, ataachilia roho zake, ataachilia majeshi yake, ataachilia chochote kile, hana uwezo wa kushindana na neema ya Mungu inayokuja juu yetu. Neema ya Mungu ina uwezo mara nyingi zaidi ya nguvu za adui, lakini itategemea jinsi ambavyo sisi tumekuwa washirika wa tabia ya uungu, na kuwa na ushirika na tabia ya uungu hakuwezekani kama sisi si watu ambao tunafanywa upya. Tunafanywa upya, hakuna kuchakaa. Mtu wa Mungu, roho ya Mungu haichakai, haichakai. Watu wa Mungu na roho ambazo tumewekea ndani mwetu huwa hazichakai, kwa sababu zinafanywa upya kila siku, wala haziwezi kuishiwa. Tukaishiwa kwamba sasa tumeishiwa mahubiri, sasa tumeishiwa neno la Mungu, sasa yani tumeishiwa cha kuhubiri.
Na ujue huyo mtumishi hafanywi upya. Inapokuwa mahali ambapo yuko Roho Bwana ambaye anafanya ndani yetu upya siku kwa siku, kila siku, kila siku liko neno jipya. Kila siku upo ujumbe mpya. Kila siku yako mahubiri mapya. Kila siku liko somo jipya. Kuna kufanywa upya ndani yetu, siku kwa siku tunafanywa upya. Kwa sababu hiyo tutakuwa na mambo mapya kila siku, na mahali alipo Bwana tutaona upya na mambo mapya siku kwa siku. Wewe mwenyewe utakuwa unafanywa upya siku kwa siku. Wanaokujua wakiachana na wewe hata kwa miezi miwili, miezi mitatu, wakikutana na wewe wanashangaa kwamba imekuwaje. Ndio, yuko Roho Bwana ndani yangu ambaye ananifanya kuwa upya siku kwa siku katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu na mahali alipo Mungu inavyopaswa kuwa. Lakini ukiona ni vile vile tu, ni vile vile tu, hakuna jipya, hakuna upya, ni vile vile tu, alafu manunguniko mengi. Oh, yani mimi si ilikuwaje? Yani kwa kweli, yani Bwana sio anioni, yani si wewe jikague vizuri. Jichunguze. Jichunguze. Unafanya upya wewe mwenyewe? Anayefanya upya lazima abadilike. Kitu kipya lazima kibadilike. Amen. Maisha yetu lazima yawe yanafanywa upya kila siku. Familia zetu lazima ziwe zinafanywa upya, maana Mungu ni Mungu wa mambo mapya kila siku. Lakini ikiwa sisi wenyewe tunalisukumia neno la Mungu mbali na maisha yetu, tunasukumia Roho wa Mungu tumemweka mbali na sisi. Sisi ni sisi, mimi nimeokoka bwana, hata mimi najua, mimi naelewa yote. Kwani utashangaa unapiga mark time. Tena wakati mwingine inaweza kuwa sio mark time, ukawa kabisa unarudi nyuma. Upo kanisani lakini unarudi nyuma. Watu wanaenda mbele, wewe unarudi nyuma. Kwa nini? Kwa nini? Kanisani ni mahali ambapo watu wanafanywa upya. Ni mahali ambapo maisha yetu yanafanywa upya. Hata kama kwa ndani tunaonekana, kwa nje tunaonekana kama tulivyo, lakini ndani tunafanywa upya. Hilo neno tunalosikia si neno letu. Hilo neno ni roho. Yesu akamwambia maneno niliyowaambia ni roho na tena nini? Uzima. Sasa maneno gani hayo yaliyo roho na uzima ambayo hayabadilishi maisha ya mtu? Iko shida hapo. Aha. Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya Mungu. Ni kweli, lakini inategemea sana jinsi tulivyo. Sikiliza, wale watu ambao wanalipokea neno kwa shukrani na wakawa tayari kufanywa upya maisha yao kila siku na kuliruhusu lile neno lifanye kazi na wanalitendea kazi, hao ndio watakaoingia mbinguni. Unajua mbingu Biblia inasema kwamba ni nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. Wataingia watu wanaofanywa upya, walio wapya. Maana amesema hawezi kuchukua divai mpya akaitia kwenye kiriba cha zamani. Kwa hiyo Mungu hawezi kumchukua mtu ambaye hajafanywa upya alafu akaingizwe katika mbingu na nchi iliyo mpya ambayo amesema kwamba hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia humo. Lipokee neno la Mungu kwa shukrani, na usianze kuliangalia neno la Mungu kwa akili zako ukasema hili neno unaona mchungaji hapa, yaani hapa mchungaji alikuwa ananisema mimi, mimi najua tu. Yaani mstari ule pale ni mimi. Mstari huo ulikuwa kwako kweli. Mimi ndio nimeutunga. Mimi ndio nimeandika Biblia, kwa hiyo mstari ulikuwa haupo. Biblia tumekuta tutaiacha. Lakini pia Mungu anapoleta neno kama hili, haongei na hewa. Anaongea na nani? Anamwambia nani? Kuna mtu Mungu anasema naye. Kuna watu Mungu anasema nao. Mungu akisema na wewe, pokea neno hilo kwa shukrani.
Usianze kutoka katika roho, unaanza kuwa katika mwili. Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Angalia mstari wa 27 sasa, hapo hapo mstari wa 27 hapo hapo Ufunuo 21 mstari wa 27 ambao ni mstari wa mwisho katika sura ya 21 ya Ufunuo. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, watu waliofanywa upya na maisha yao siku zote walikuwa wanalipokea neno la Mungu kwa shukrani, likiendelea kufanya upya maisha yao siku zote. Hawa ndio ambao wataingia katika mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya. Lipokee neno la Mungu kwa shukrani, hadi ukijua ya kwamba hili neno limekusudiwa lifanye upya ndani yako, na itakapokuwa linafanya upya ndani yako, hilo ndilo ambalo litakufanya wewe sasa uweze kubarikiwa, uweze kufanikiwa, uweze kuongezeka na kuzidi, uweze kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu, nchi mpya, mbingu mpya, Yerusalemu mpya. Haitaingia kinyonge wala kikuku. Unataka kufanya upya leo? Unapenda kufanya upya leo? Unataka kufanya upya leo? Mungu anasema ikiwa mtu hataki kufanywa upya, neno lake limetumwa ili limfanye kuwa mpya, lakini mtu huyu anakaidi. Mtu huyu moyoni mwake anasema mimi siko tayari. Ni kweli nimesikia, lakini mimi sitabadilika. Sasa Mungu anasema kwamba na yeye ataendelea kumshikilia mtu huyo kinyume. Mungu atakuwa kinyume na mtu ambaye analishikilia neno kinyume ili lisimfanye upya. Mambo ya Walawi sura ya 26. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 21 mpaka 23. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiza, hatulipokee neno kwa shukrani, wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuwaharibu wanyama wenu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Tena kama hamtaki kurejezwa upya, kama hamtaki kurejezwa upya kwangu mimi kwa mambo haya, bali mwaenenda kunishikia kinyume, ndipo mimi nami nitaendelea kuwashikia ninyi kinyume. Kwa hatutaki kufanywa upya. Mungu anayetuona, Mungu anayetufahamu, anaona kabisa kwamba hatuko sawasawa. Analituma neno lake atufanye upya tuwe sawasawa, lakini tunamshikia kinyume. Mungu naye anasema atatushikia kinyume. Ndio maana wakati mwingine tunaweza kuona tunajaribu kupata mambo mapya, tunataka mambo mapya, lakini tunatumia akili, tunatumia bidii, tunatumia juhudi zetu pasipo kujua kwamba mambo mapya yanakuja kwa Kufanywa upya. Mungu anatushikia kinyume, anatushikia kinyume. Mapya hayo tunayoyataka hatuyapati, sababu ni kinyume na kanuni yake. Divai mpya, kiriba kipya. Hakuna divai mpya kwa kiriba kikuukuu. Anasema hivi, kitaharibika, kitaharibika. Na inapokuwa ni kiraka, anasema sasa nguo hiyo itazidi kutatuka zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu huyo atakuwa mbaya zaidi. Kanuni yake, divai mpya, kiriba kipya. Lazima tukubali kufanywa upya. Hatujafika ndugu zangu, bado hatujui lolote. Tukijidhania kwamba sisi tunajua, hatujui kama itupasavyo kujua. Watu wale ambao wanainuliwa, watu ambao siku zote wanajihesabu mbele za Mungu kwamba wanahitaji Bwana afanye upya, Bwana afanye ndani yangu upya. Watu ambao walitumiwa kama kina Paulo mtume ni watu ambao ndani ya maisha yao walitamani kufanywa upya, hata ifike mahali amefanywa upya na kufanana na Yesu kabisa maisha yake, kwa sababu ni mtu aliye tayari kufanywa upya kwa neno, kwa neno. Lile neno limfanye kuwa mpya, ifike mahali isiwe tena ni Paulo mtume aishie, lakini ni Kristo aliye ndani yake. Maana amefanywa kwa upya mpaka Kristo ameumbika ndani ya maisha yake. Kwa hiyo sio yeye tena, sio Paulo tena, ni Kristo aishie ndani yake. Angalia Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Ndio maana Mungu mtu huyu alimtumia kwa viwango vya juu. Alikuwa na utayari wa kufanywa upya. Alijiachilia mbele za Bwana, mbele za Mungu. Alijiachilia ili Bwana amfanye upya. Hakujihesabu wakati wowote ule kwamba amekwisha kufika, amekwisha kushika, lakini bado alikuwa anazidi kuyasubiria yaliyo mbele yake, akisema nisije mimi nikawahubiri wengine alafu mimi mwenyewe nikakataliwa. Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu, amenifanya upya. Huyu anayezungumza namna hii ni Paulo mtume ambaye alikuwa ni muuaji, ni Paulo mtume ambaye alikuwa ni mtukanaji, ni Paulo mtume ambaye alikuwa mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini anasema nilifanya hivyo kwa ujinga, sikumjua Mungu. Sasa amenifanya upya, na tena amefanya upya ndani yangu, hata amefikia mahali si mimi tena, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa, uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Oh, Mungu wetu anaweza kufanya upya. Paulo mtume alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Kabla ya hapo maisha yake yalikuwa ni ya ajabu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Msikie Paulo mtume anavyosema. Nami ninamshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka kuwa mtumishi wake, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza, sikiza, anazungumzia utu wake wa kale kabla hajafanywa upya. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na Kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Paulo anakiri kwamba mimi nilikuwa mtukanaji, nilikuwa ni mtu jeuri, nilikuwa ninaudhi watu, lakini leo nimekuwa mtumishi wa Mungu. Ni neema tu. Neema yake Kristo ilikuwa juu yangu, tena neema iliyozidi ikanibadilisha. Baada ya kunibadilisha na kunifanya upya ndani yangu, akaniona kuwa mimi ni mwaminifu, akanifanya kuwa mtumishi wake. Unaweza kuona hii ni mtu yoyote, sio Paulo mtume tu. Wote tunayo maisha ya zamani, si ndio? Tunayo maisha ya zamani. Vile mtu anapokubali na kuwa tayari kufanywa upya kwa neno, unafanywa upya ndani yako, hata inafika mahali sasa na kuwa si wewe tena, bali ni Kristo aishie ndani yako. Ni Kristo aishie ndani yako. Maana kwa namna hiyo utaweza kuona kutakuwa na neema ya ajabu katika maisha yako ya wokovu. Kutakuwa na neema ya ajabu kwa sababu umefanywa upya. Zile baraka zote za Mungu, lile kusudi la Mungu linapata nafasi maishani mwako, Mungu akakutumia kama apendavyo, kwa sababu imepatikana nafasi baada ya kufanywa upya, kusudi la Mungu limeingia ndani yako. Wako watu mpaka leo wameokoka miaka, lakini hajui kusudi la Mungu ni nini maishani mwake. Wako wengi tu, hata hapo wapo. Umeokoka kusudi la Mungu, yaani mpaka leo naomba sijajua hasa kusudi la Mungu. Mungu anataka nifanye nini? Huwezi kulijua hilo kusudi la Mungu mpaka upate kufanyika upya, hilo kusudi lipate nafasi liingie ndani yako. Hilo kusudi la Mungu likiingia ndani yako, sababu limepata nafasi, wala hutauliza uliza, moja kwa moja utajua, kumbe mimi Mungu aliniokoa, kusudi lake ni hii. Mungu aliniokoa nimtumikie hapa. Mungu aliniokoa, karama yangu ni hii. Mungu aliniokoa nifanye 1 2 3. Kwa sababu umefanywa upya na kusudi la Bwana limeingia ndani yako, limepata nafasi, wala si jambo kuuliza uliza tena. Lakini mpaka leo yani nimeokoka, lakini yani sijui kusudi la mtumishi wa Mungu. Hebu naomba uniambie, mimi Mungu ameniokoa, kusudi lake ni nini? Mpe nafasi aingie, yeye mwenyewe atakwambia. Mpe nafasi yeye mwenyewe akiingia atakwambia, wewe nilikuokoa kwa sababu hii, katika jina la Yesu. Mimi hakuna mtu aliniambia, hakuna mtu aliniambia kwamba wewe Tena sasa yani shida iliyoko leo, watu tu wanaenda kwa mitume na manabii, nitabirie, kwani mimi nitakuwa nani? Nitabirie. Umjui Mungu. Matokeo yake sasa wakati mwingine unatabiriwa na pepo, alafu ile pepo anaingia kabisa ndani yako. Si umeongea kutabiria. Lile neno analotamka huyo mtu kama sio mtu wa Mungu linaingia na litakusumbua. Unataka kulijua kusudi la Mungu? Unataka kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Unataka kulijua kusudi la Mungu maishani mwako? Kubali kufanywa upya. Kubali kufanywa upya. Utakapokuwa unalipokea neno la Mungu kwa shukrani na kumwambia Bwana, nimesikia neno lako Mungu wangu, oh, nifanye upya, fanya upya Bwana ndani ya maisha yangu Mungu, mimi niko tayari. Neno hili umenena nami siku ya leo, umelileta kwa makusudi kabisa, nami niko tayari Bwana, unifanye kwa upya, unifanye kwa upya. Kama kuna mambo kurekebisha, unarekebisha. Kuna mambo ambayo Bwana amenena na wewe uweze kuyatenda, unayaendea mambo ambayo unayatenda. Kuna tabia ambayo Bwana amekuambia acha hii, fanya hivi, uko tayari, unafanya upya namna hiyo, unaendea hayo ambayo Bwana amekuagiza. Oh, utakutana na Bwana, utakutana na Bwana Mungu wako aliyekuokoa, utajua. Lakini ikiwa Mungu ananena na wewe, anataka kufanya nafasi upya, unasukumia mbali, unakwenda tena Bwana siku nyingine tena amenena na wewe, Uwe chombo cha Bwana kitakachomfaa Bwana, unafanywa kwa upya. Wewe hilo neno unalipiga teke, alafu Bwana nibariki, oh Bwana niangalie mtumwa wako hapa, fungua milango. Anafunguaje milango wakati hutaki kufanywa upya? Hiyo milango unaifungua wewe mwenyewe. Lipokee neno la Mungu kwa shukrani, linapopata nafasi ndani ya maisha yako, likafanya upya ule upya, ile nafasi, Roho Bwana anaingia hapo, anaanza kufanya mambo yake ndani ya maisha yako. Hebu soma andiko ili utajua kwamba kuna nafasi ambayo Mungu anahitaji. Twende kwenye Mathayo pale, wakati pepo wanatoka. Maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45, ili ujue kuna nafasi ambayo unaizuilia, na hiyo nafasi ndiyo nafasi ya mambo mema ambayo Mungu anataka kuileta kwako wewe, divai mpya. Ni nafasi ya divai mpya, lakini sasa hakuna mahali pa kukaa. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Mathayo 12:43 mpaka 45. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Huyu pepo mchafu kwanza anatokaje? Pepo mchafu hawezi kutoka. Wako watu wa Mungu au yuko mtumishi wa Mungu anayekemea pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu, si ndio? Si ndio? Yuko mtu au wako watu wa Mungu wanaliitia jina la Bwana, pepo huyo atoke. Sasa pepo anatoka, sio kwa kupenda. Kwa hiyo akitoka pepo huyo, amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Yaani kwa yule mtu pale alipotoka. Hata akija aiona tupu. Kuna nafasi huku ndani wewe huioni. Hii nafasi ni ya Roho wa Mungu. Hiyo nafasi ni ya Roho Mtakatifu ambaye amesema kwamba mjue kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Iko nafasi hiyo. Nafasi kama hakai Roho wa Mungu, hiyo nafasi kama haijafanywa upya, Roho wa Bwana akaendelea kujaza vitu vyake hapo, sasa hiyo nafasi ikiwa tupu, mapepo yanakuja. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Naona iko nafasi ya Roho wa Bwana, iko nafasi kwa ajili ya hazina ya Mungu iliyokusudiwa maishani mwako ikae ndani yako. Lakini lazima kwanza Roho wa Bwana aruhusiwe afanye upya, abadilishe tabia yako, abadilishe mwenendo wako, abadilishe imani yako, atubadilishe, atubadilishe. Anapotubadilisha yeye mwenyewe anaweka hapo hazina zake ambazo zimekusudiwa maishani mwetu. Humo sasa kutakuwa na baraka zetu, kutakuwa na mafanikio yetu, kutakuwa na kusudi la Mungu. Kuna ahadi nyingi za thamani mno, Biblia inasema hivyo, hazina mahali pa kukaa. Zinatimiaje hizo ahadi? Ni pale ambapo tumekubali kufanywa upya. Sasa wengi tunaona kwamba kufanywa upya ni kama hasara, ni kama hasara. Tunakatalia, tunasukumia mbali neno la Mungu, tunasukumia mbali utendaji ambao Mungu ametuagiza, tunasukumia mbali makusudi ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ile nafasi ambayo Bwana alikuwa anahitaji inakosekana, na sisi tutaendelea kubaki vile vile, tutaendelea kubaki mahala pale pale. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Wala msiifuatishe namna dunia hii, Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unaona? Kufanywa upya katika eneo hili kwa kukubali kuacha kuifuatisha namna ya dunia hii kunamfanya mtu hakika kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema wakati bado hujataka kugeuzwa na kufanywa upya nia yako kwa kuacha kuifuatisha dunia hii. Utakosa maarifa katika neno la Mungu, utakosa ufahamu, hata ukionyesha maandiko utakuwa unashangaa maandiko haya yametoka wapi? Hii Biblia gani? Ngoja niangalie ya kwangu. Unachukua Biblia yako ambayo afungua andiko hilo hilo unalikuta, unashangaa eh? Umezuiliwa kupata maarifa, umezuiliwa kuyajua, kumjua Mungu na kuyajua mema. Huwezi kuyajua mema, huwezi kubarikiwa wakati liko jambo la kwanza umeliweka mgongoni, alafu unataka lile la pili, hilo nalo lije unaliweka kushoto, alafu ulipokea la tatu liweke kulia. Hakuna kitu kama hicho kwa Bwana. Mungu atatuacha pale pale mpaka tushughulike kwanza na lile jambo ambalo tumelisukumia mbali, lile ambalo tumeliacha, hatulipendi. Jihoji mwenyewe, jihoji mwenyewe. Mungu amenena nawe mangapi? Maneno mangapi ambayo unayajua, ukweli unaujua, unaofahamu, lakini sio Bwana mimi hili hili hapana. Amenena maneno mangapi kwa habari ya kutuzuia tusifuatishe namna ya dunia hii, lakini tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, na hilo lingetufanya tuweze kupata na kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Hatuwezi kufunuliwa hilo linalofuata la pili wakati tumegoma kulifanya la kwanza. Tumejizuilia mema mengi sana. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Tuwe radhi kufanywa upya, tutengenezwe na kuwa vyombo vipya vya kupuria, tutengenezwe kuwa vyombo vipya vya kumfaa Bwana atutumie. Lakini sisi tunajichelewesha, na wakati huo tuko mahali tunasema tunamsubiri Bwana afanye hivi. Mimi najua tu Bwana atatenda, Mungu atatenda, oh, yeye ni mwema sana, huyu anatupenda sana. Hapana. Ikiwa tumemshikia kinyume, maandiko yanasema kwamba na yeye atatushikia kinyume. Hutatoka hapo, hutatoka hapo. Kwa nini unamshikia kinyume Bwana? Kwa nini unalishikia neno lake kinyume? Unashindana na hilo neno. Hilo neno unaloshindana nalo ndilo na wewe limekushikilia hapo hapo. Hutatoka hapo. Utafunga, utaomba, utafanya kila kitu, hapo utoki. Umelishikilia neno la Bwana kinyume. Mungu anapofanya upya ni kwa faida yetu. Mungu anapotufanya upya ni kwa baraka zetu. Mungu anapotufanya upya ni kwa mafanikio yetu, lakini yanamrudishia yeye utukufu, kwa sababu watu wanajua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, ikiwa mtu wa Mungu amebarikiwa namna hii, huyu Mungu atakuwa ni Mungu mwema sana. Huyu Mungu ni Mungu wa kumkimbilia. Ikiwa Mungu huyu anaweza kuponya namna hii, oh, huyu Mungu ni wa kumkimbilia. Mungu anapata utukufu, lakini faida unapata wewe. Baraka zinakuja kwako, mafanikio yanakuja kwako. Kwa nini umshikie Mungu kinyume? Je, tutaweza kushindana naye? Mungu anafanya upya kwa habari ya maisha yetu. Mungu anafanya upya kwa habari ya magonjwa tuliyo nayo. Mungu anaweza kufanya upya magonjwa haya yakaondoka, ikabakia ni historia. Mungu anafanya upya. Hatuoni kwenye Biblia jinsi ambavyo Mungu alifanya upya watu, maisha ya watu wengi. Aliponya wagonjwa wengi, alifufua watu wengi, akafanya upya. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mwanamke, mwanaume usiamini kwamba Mungu anaweza kufanya upya maisha yako?
Jambo gani? Ni nini? Masumbufu ulionayo, yaani mimi miaka inakwenda nielewe. Mungu anaweza kufanya upya. Hakuna la kumshinda Bwana. Lakini Mungu hawezi kufanya upya ikiwa sisi wenyewe hatujafungua mlango wa kuwa tayari kufanya upya. Yeye hawezi kuweka divai mpya kwenye kiriba kikuukuu. Lazima kwanza afanye upya ndani yetu, afanye upya ndani ya mioyo yetu, afanye upya katika maisha yetu. Amen. Amen. Nani anataka kufanywa upya leo? Nani anataka kufanywa upya leo? Oh, Bwana atafanya upya. Bwana atafanya upya. Na Bwana akifanya upya, utashangaa ni kama kuna vitu vilikuwa vimezuiliwa hapa mlangoni. Ni kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vimezuiliwa hapa mlangoni. Na utakapofungua mlango, Bwana afanye upya katika neno ambalo ulilizuilia maishani mwako, utashangaa ni kama umefungua bomba la maji. Utaanza kuona maji yanatiririka. Utaanza kushangaa, oh, imekuwaje? Imekuwaje? Mungu amefanya upya kwa sababu wewe umekuwa radhi, umelipokea neno lake kwa shukrani, ukajua hili ni neno la Bwana, ukalipokea kwa shukrani, likafanya upya ndani mwako. Yako mambo mapya yanakuja. Yako mambo mapya yanakuja. Yale yaliyozuiliwa maishani mwako, Mungu atayaleta kwa upya. Kwa sababu hiyo ni muhimu uyatafakari maisha yako mwenyewe. Yatafakari maisha yako mwenyewe. Maana kuna mambo ambayo Mungu alitaka kuyaleta kwako, lakini ulizuia. Ulimshikilia Bwana kinyume. Bwana naye amekushikilia kinyume. Lakini kwa neno hili leo tunaenda kufanywa upya. Tunakwenda kufanywa upya. Mahali pale ulipo, simama tu. Simama tu. Simama